Pako string mwavi katikati hivi, hakuna ndani kitu, pako wazi katikati, pako string ya vile.
Mubaridi.
Me mubaridi sisi ndo kaka kitu kwa kutraumatize usha chauffe nyumba yako ni vitu gani we naye?
Unajua Mama Chloe, eh? Unajua kukosa zingine ukitosha mangua kunakuwa kabaridi kamwa kana kuingia orgasm iko yake mbio.
Eh.
Hi guys, karibu sana kwenye kipindi ya siku ya leo. Nawakaribisha tena kwa majina naitwa Marcial Greenflower. Kipindi ya siku ya leo, pardon, mtoshe watoto eh, mishawambia kila siku hii kipindi sio kya watoto. Mwenye analeta mtoto etalie. Si tukule tunaongea mambo ya watu wakubwa, tuongeake mambo ya watoto. So please, Kwa siku ya leo tutaongelea kuhusu ni vitu gani vyenyewe mwili wako inahitaji njuu ifurahi, like mwili ifurahi nayo. Tunaongelea mukadre ya sex. Kwa siku ya leo tuko hapa kujifunza, tuko najifunza na we kama uko na wengine weka pale mu comment section, tutajifunza pia. So Mama Chloe, hii mafundisho mi najua kama watu banaivipendaka, lakini banakuwa bana pretend. Bana pretend kama vile oh, mwa mnaongeaka tu hivi vitu vya mbaya.
Wana pretend.
Me I don't even know why banakuwa wanasema vitu vya mbaya na ni vitu wenyewe bantu beko nafanya kila siku na tumezaliwa njuu ya hivi vitu.
Si anavipenda, anafurahi. Ehe.
Unaona eh? So I don't understand njuu ya nini watu wanakuwa wanaviongelea kama ni vitu vya mbaya.
Eh.
Na kama tunaviongelea njo naona banakuya. Kama tuviongelee tunaongea mafundisho ingine.
Aba tubaonagi.
Bila wavitaki. Lakini kwenye tunaongelea hivi njo banayala kama nyuki.
Njo banakuyaga kweli. Premièrement menye kenye mi naonaga pako maproblème za mingi, batu bamingi kwanza baliniandikia na bamingi wanapozaga yo question sexuellement, bibi yangu plaisir hivi na hivi. C'est parce que pako gisi hatujui c'est quoi tu désires dans le sexe, c'est quoi ton désir dans sexuellement, ton désir quoi, ton désir sex, yeah, ton désir sexuellement una désiré nini, uko unajisikia confortable munini sexuellement, qu'est-ce qui te fait plaisir.
Sexual desire. Una desire nini?
Kia kwanza ni kujua eske mie nataka mwanaume aniguse au bibi aniguse wapi. Donc napenda mwanaume aniguse hapa, napenda bibi aniguse hapa, hapa nasikiaga plaisir, hapa binanisiaga kabisa, hapana, binakuwa rouge mumacho, ile plaisir na katika inaisha. Mi napendaga banibusu longtemps, donc tire langue yenye nasema mu français tire langue.
Ku mwingine Mama Chloe anakuyaka kukugusa, anaanza deja kukugusa kwanza ni maziba na bado hauyasikia kale kakifukutu kwanza, kisha njo anze kupanda panda polepole eh?
Ko mwingine apendagi. Ehe, unaona.
Kisha njo usikie comfortable, anafika sasa kumaziwa. Lakini huku wengine ni make anafika tu ni kukamata.
Mais sio problème yake, ni peut-être que alikupendananga na wengine copine avant, hiyo copine alikuwa anapenda vitu vyenye vya nguvu, donc unaona pako batu wenye wanapenda kuko batu wenyewe wanapenda vya nguvu nguvu, mupige pige hivi, kuna vitu vya mbio mbio na kundo kama wenyewe dama sasa kwa wanapenda wenye ko mwenye vya mingi wanapenda ufanye pole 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 pole, donc si vitu vya kupigana.
Make vya nguvu nguvu nakuya tu na manguvu nguvu.
Kuna mwenye anapenda vya kupigana, kuna mwenye anapenda ukue soda, yes, jua kwa nini, tout ça c'est un désir.
Lakini bale benye wanapendaka vya ngufu ngufu, Mama Chloe, ni watu benye bari experience abuse.
Non. Ça fait une partie yeye kufurahi, yeye anasikia plaisir bikikuwa vile vya nguvu nguvu, bikuwa vile vya rough, wanaita rough, sexually rough.
Mi najua vile vya kusema vya nguvu ni pale unasikia kama ile saa orgasm iko nakuya, njo yenye mi najua ya kwamba pale unapendaka kabisa mwanaume ahit make ahit mbio mbio, aanze kufanfa mbio mbio njuu iko nakuya iko natelemuka.
Ahiti mbio mbio. Yeah, na kuko mwanamke mwenye anasema
Ku mwingine akifika pale ola kuhit mbio mbio, lakini ku mwanamke wengine wasemake, mi langu nasemaka ukisema ya kwamba hit make ufanye mbio mbio njuu iko nakuya, mwingine unamwambia fanya mbio mbio iko nakuya ile orgasme, ye anapiga break, unakuta ile orgasme inarudia.
Njo maana njo maana ni mzuri kusema. Ya inarudi. Ndio kutana mtu amalizagi. Jua nini? Paske bwana saa zingine anafanya apiga break.
Unaona? Na wewe unataka ile mbio.
Ili napita unasirika.
Njo, of course unapaswa kusirika. Njo maana ni mzuri kuongea. Njo hiyo ni communication ya sex, kujua kenye unapenda mu sex na communiquer na mwenzako, mwambie mimi napendaga hivi na hivi na hivi na hivi, wewe unapendaga nini? Mutoshe mahaya mumacho, ongea na mwenzako, mwambie mie ukinipiga piga, ukinigusa mshingo, ukininyonga hivi, unagusa mshingo hivi, mi navipendaga au sivipendagi.
Hapana mwanzoni, hapana mwanzoni.
No, da Marciala, hiyo ni we, njo niko nakwambia sasa.
Mwanzoni anapasha kwenda polepole da.
Sasa c'est ce que je dis. C'est quoi we unapenda désir yako sexuel?
Mama Chloe.
Pako batu benye wanapenda.
Kweli kuku banamuke benye anapenda bamkamate deja bya nani bya ngufu ngufu.
Mais oui. Oui. Mais oui, pako mwanamke mwenye alikia mariage counselor anasema he's too soft. Mais oui. Na mwanamke anareklame, mais jua nini nataka unikamate, unipige hivi, unitie hapa, unitie hapa, unifanye. Bwana naye iko mu ni doucement doucement, unaona, vitu vya pole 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 pole, hakukomana na vitu vya nguvu nguvu.
Akukomana na vitu vya ngufu ngufu.
Ye kwake ye désir yake ni vile vya twende pole pole, unaona, twende pole pole, hakuna kuharakisha, unaona.
Yeah.
Mwingine anapenda kuharakisha.
Lakini unapasha kwenda na tempa yenye mwenzako ako nakwambia.
Na kuko mwenye sasa kama yako mwenye kuna sema uko mixed, hauko hata soft, uko mixed juu nataka mwanzo soft kisha ikuwe rough.
Uh-uh. Mi mwanzoni niko soft, lakini saa makambo na ngai ezoya il faut ehe.
Uende kabisa, upandishe vitesse, unaona, unasirika, unaona sasa.
Yeah, ukipiga break mi nakusirikia. Yeah.
Na pako menyewe donc ça dépend, ndo maana nasema il faut museme, muyue ni vitu gani munapenda. Cherche dans toi-même qu'est-ce que mi napenda. Ingia mu relation, unajua ni munaongea kila kitu, muongee kila kitu. Na njo pale ni vizuri sana mwanaume kusikia mwanamke na mwanaume asikie na mwanamke asikie mwanaume juu vitu ende mzuri.
Na bantu benye abasemaki bale banafanyaka tu.
Ah, wana présent.
Sasa mwenzako atajua kama aendelee ama apige break.
Mais ouais. C'est ça, naongea après kwenye unagusa ni bien, unamwambia mu façon romantique, unaona? Biongee mu façon romantique. Ouais, kwenye unagusa no.
Ambia baby continue touch, kamata tu pale.
Biseme mu façon romantique. Unamwambia pole pole, mwambie pale, hein?
Finyia pale pale.
Na bwana mwambie kama biko hivi na pale antuka sema, mwongee, museme communication ndo mutafurahi mzuri sana kuzidia.
Yeah.
Unaona?
Ya pili.
Ya pili sasa ni comment traumatiser ton mari dans ton lit. Comment utatraumatiser bwana wako mkitanda.
Manake utamtraumatize. Manake kumfanya anakuwa sa mzazi. Vitu gani njo unapasha kufanya sasa njo akuwa sa mzazi?
Kama uko mu relationship, kama uko fiancé, copinage, hapana kufanya vitu extra. Na ile kulalamika usilalamiki, mpatie tu kama ka 10% hivi. Il faut uweke vingine vya mubunyumba. Il faut pas tout donner à un coup.
Manake ile kumuima to the fullest inakuwa sa unamtraumatize.
Hein?
Unamtraumatize sasa.
No, ngoja kwanza, siafika pale. Niko ambia kwanza bakope copain na fiancé. Mbele mnafanya vya kufanya zina yenyewe mnafanya makosa yenu pa. Hapana kumpatia full, hapana kumpatia donc biote, mupatie kama ni sexuellement désiré kama ka 10% hivi.
Byote unampanulia byote.
Unaambia, juu sasa nyote ingia mu bunyumba, qu'est-ce que tu vas faire? Unapana tu mwana tu 100%.
Lakini mama Chloe.
Kisha bikifika mu bunyumba utaenda kufanya.
Enda mpatie 10%. 10% manake aingize tu kachongo kunaisha.
Ampatie ma 10%, ma 20% hivi. Eh? Nasema mwanamke sio ndo uende kufanya vitu yote kubwana, mufanye ma experience yote yenyewe mimi nataka enda kusema hapa, wende uvifanye vyote ku fiancé wako.
Aingize tu kale ka kichwa. Bana bifanyaka njuu amfanye mbio aende baende bafike ku mariage amuoe mbio mbio.
Unaona? Wafanye no. Voilà. Sasa si njo kenye mimi nataka kuwaambia. Il y a pas une chose qui est très bon que unakuwa na kakitu kamwa kenye donc uko na ka
No ka kitu kenye unafanyaka kakumfanya asala makambo mbangu mbangu.
ehe, na sasa haukafanyi kote. Mais no, hapana hivyo. Donc sex mkitanda we na bwanako, we na bwanako, unaona mwanamke, on a beaucoup de choses, tuko na vitu vingi vya kufanya. Unavala kuko manguo, mama shini shakuya vitu viko moins cher. Faut se lamenter te. Unaona manguo yenye unavala sexuellement sexy, gisi unapika chakula, unafanya une soirée à deux, mabougie manini. Donc vitu romantique une fois par mois ou bien une fois les 3 mois. Donc bikuwe surprise ku mwanaume, unaona.
Kama uko mundoa ama uko fiancé.
Kama uko mdo, achana fiancé, fiancé kosala biloko wana te.
So akoti na ndako kama kutia ni mulibala kusala biloko wana te.
Ah, kutraumatiser ete mpaka venye beko na libala njo nenda kutraumatiser.
Kutraumatiser ete. Benye beko na libala njo mono il faut mutraumatiser ba mibali na bino. Une fois munekala tu munaangalia television, unamfanyia bwanako ka kitu gani?
Ka kitu gani?
Unamfanyia kama on dirait bon, inaweza kuwa massage ku tuisema hapana, ngoja sikie.
Massage ni ya kawaida, Mama Chloe. Massage wapi?
Aha, massage ku micro. Munaikala
Massage ku micro kuigusa tu wala
kugusa tu, unamfanyia massage, unafanya tu massage pole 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 pole, hapana kwenda mbio mbio, unafanya tu massage pole pole.
Sasa Mama Chloe, ile massage utaanza ku micro, kukichwa ya micro ama kule chini kwanza?
Gisi unafanyaga kukichwa, unafanya tu unaikala na bwanako, mko mnaangalia film, mko iko naangalia football, je sais pas, tout ce que tu veux, mwenye mnapendana wewe na bwanako mnapenda angalia pamoya. Unamzogelea la maputa te, kolatela ye maputa te, latela ye sexy.
Mama Chloe, ku batu bamingi benye wanapendaka uvale kikwembe njo inakuwaga mbio mbio, manake anafungula mbio mbio akoti.
Oh, atana we unakuwa mbio mbio, nga nanu nalobi te eloko nasilisi nanu te.
Okay.
Ozokima ozokima mbangu mbangu. Donc ndenge olati wana, olati na kati ya robe na yo, soki robe soki nini oyo mobali na yo alingi ili yenye bwanako anapendaga. Donc njo maana nasema il faut communication.
Lakini Mama Chloe, sasa muhii Bulaya hii veri bwana nakwambia sana napendaka string.
Chauffage sasa si unaivala pako string mwavi katikati hivi, hakuna ndani kitu, pako wazi katikati, pako string ya vile me mubaridi sisi ndo kaka kitu kwa kutraumatiser.
Eh? Hii baridi. Mubaridi. Unajua Mama Chloe, eh?
Ushachauffe nyumba yako ni vitu gani we naye?
Unajua kukosa zingine ukitosha mangua kunakuwa kabaridi kamwa kana kuingia orgasme iko yake mbio.
Hapana, si ndio niko nakwambia, munaikala mko kole, mko chauffe, mko mnaangalia, ushapata kifukutu. Unaona, unagusa tu mwana yako kwenye unajua mwana yako iko sensible, unamgusa tu pale tu pole pole tu, unamwambia papa kokima te, hapana kuanza kunirukia.
Bamwana bamingi tu banakuwaka
Regarde la série, una faire monter donc désir yake unaifaire monter à 100.
Mama Chloe, bengine ukifikisha vile within quelques minutes ashakumwanga. Sinjo ushamugusa vile ile unaona sema unamtraumatiser kumugusa tu, kisha anasha kumwanga déjà.
Mais ata kama kimwa, mais ata kama kim, donc we problème yako ni juu c'est bon, hakuna shida.
Lakini hata kama na mwanga atalamuka tena njuu ya ile massage, eh?
Déjà kenye ushamufanyia ko kakitu tu kenye ushamufanyia kanamua mkishu ni kakitu kamupya, unasikia?
Yeah.
Unamfanyia kitu kamupya kanamuchanger mumwili, kanamuchauffe mumwili, unaona kinye tataka sasa, tataka plus que ça, unaona? Nasikia venye nakwambia atataka sasa vingine vya yule na wewe sasa déjà uko mu plaisir na unataka sasa akuye kukuingia, unaona?
Sasa Mama Chloe,
Donc hapo ushachauffe mukichwa yake, ushachange tosha maproblème ya mambongo na vitu gani, anakosa naona mwanamke mwenye anataka. Et puis encore je dis une fois, vala kenye bwanako unajua kama anapenda, unasikia?
sasa
Unamuuliza déjà mnayo bwana yenu, unasikia? Jua bwanako anapenda hivi na hivi, anapenda kacouleur couleur ya hivi, unavala couleur yenye anapenda. Kisha unamfanyia kwa kitu mbo hapo mimi nasema ni musalon, panaweza kuwa ni muchambre, kama anapenda vitu kani bwana romantique pako bwana ba vile. Donc ça, mais moi je peux dire une chose et que ton mari, naweza kusema vitu kaka kambia musalon, zingine mwanako apenda vitu ya musalon, unasikia?
Yeah.
Je veux pas dire que benye niko nasema pondo kubi appliquer. Oui, applique ça, cherche quelque chose.
Me unajua mtu wako.
Unajua mtu wako wenye anapenda. Donc njo hivyo.
Kila mtu anajuaka mtu wake vyenye anapenda.
Unajua. Donc traumatise ton mari d'un côté. Na sio ndo bifanye kila siku. Babwana sasa, il y a une partie sensible banapenda kwa kitu banapenda balls. Bazioshe kwanza. So na maballs.
Banapenda kubalambula ku maballs, eh? Zile maballs zinakuwaga na minkonyankonya. Ziko na marinkles mu English. Sasa ku shave banakuwaga bana shave je njuu ile manyoa zote zitoke njuu sa uko unalambula mzuri njuu ile manyoa zishikubakie mkinywa.
Si ni mwili. Si ni mwili. Ni kama vile unaona kama vile unasema kitu ya mzuri. Unaona kama vile bwana unajua kama peut-être que kama na shave mbaya, unamwambia chérie, est-ce que je peux faire ça pour toi? Moi unamwambia tu mimi navipendaga tu, nivifanyie mwanaume. Laisse-moi niku shave, nikunyole.
Ka unamunyola.
Kisha Micro najua itapanda.
Oh yeah, okay. Eh, si unaona hivyo njo problem yenye niko nayo.
Saona mais problème ezani? Mais ate eza problème te, eza problème te.
Unaenda kumkata manyoa vile, akisha micro inapanda, utafanya nini pale na ile micro iko na vile vya kunyoa navyo?
Ah, siko nini? Mais oui, mais micro ilipanda, utamaliza kushave, micro ilipanda, unamtumiki, unafanya venye unaburukia famo bunyumba. Ulikia kunani? Ah, pandi bo stresse ngapa.
Mama Chloe, sema vitu vyote. Unasikia?
Aha, una shave.
Saa uko na mkata manyoa. Tuseme Swahili, njoo uko nakimbia Swahili. I know it sounds so bad, but
It sounds so bad. It's not sexy at all. I don't know.
sikia.
Eh.
Saa uko na mkata manyoa, akisha uyamaliza, micro inapanda. Unasikia? Unamaanisha saa hii micro inapanda, we malizia na kuilambula wala ufanye nini?
No. No. So kuna nyola, kuna nyola.
Akuingie.
Micro inapanda. Endelea unyole. Juu ile muile kuna munyo iko nasikia plaisir.
Ah, okay.
Aha, eh. Donc waendelea unyole mpaka umalize, kisha upakale mafuta, kisha umase, ukisha kumase, ndo sana ye mwenyewe kisha donc nini anapanda mu. Donc gisi gari unatiaga première vitesse, deuxième vitesse, troisième vitesse, quatrième, cinquième, sixième. Aishafika mu sixième sasa iko mu 120 km. Njo sasa unaenda kupandia micro sasa.
Ah, okay.
Eh, tu comprends?
Mina comprendre.
Aha, ah, on a comprendre sasa.
Maki ile ni traumatisation number one.
Voilà, merci. Troisième partie. Banamuke. So na bwana alishafika ku bureau. En tout cas, mais fais quelque chose. Utaniambia mama Chloe, nitafanya tena shafika ku bureau. Ka wapi?
Haiko wanaume bote beko na kazi ya mubiro nao.
Ah, non, ok, je sais pas.
Wako bale wengine wanaenda tumika kazi ya kufyatula majiwe.
Kazi yoyote. Bo kazi yoyote ikuwe ya kubeba majiwe, ikuwe ya kubeba mabidon, ikuwe mécanicien.
Kufyatula matafari.
Aza na iko na telefone. Siko na telefone wanje. Aha. Sikoyo yo lelo otindi te message ya koloba o mbongo mwana azobela. Unamwacha nenda kazi. Kama unajua panapita kama 2 heures du temps hivi. Unaikala chini unamwandikia message sexuel.
Message inasema nini sasa?
Message traumatisé. Unasikia?
Sema leo we na mie ni kivumbi na jasho.
Unamwambia je no. Eh! Biloko abo bala mama eh. Mbona andika vitu ya vile?
Sasa utamwandikia nini?
No. Unayua bwana yako kenye anapendaga wakati mko mnafanya sex. Wakati mko mtendo lenu la ndoa. Kenye unafanya pale kwenye unajua anapendaga ndo wenye utadécrire mu message.
Okay.
Eh.
Kama napendaka ile ulisema munani ya kwanza sema o kumukata manyoa kisha unaipandia micro, manake unaandika mle mu message ya kwamba leo chéri, leo nitakufa.
So ehe, kama unamandika no, hapana, sio chéri. Unaandika chéri nanga mon bébé, nakumiss, en tout cas unanimanque sana. Oh,
Leo nitakukata manyoa.
Da Martial, mi nitakupiga makofi. Unaandika nitakukata manyoa.
Unasema sema umwandike venye unamfanziaka njuu ya kumtraumatiser. Si ile njo venye.
No, unaandika eske traumatisme ni moya tu nafanyaga banduku.
Ah ah, chunga nibiseme, mimi nabisema mbaya, chunga nibiseme mu sexy. Unasikia? Hi chéri. Kwa siku ya leo we na mie nataka tufanye kitu.
No, hapana leo na mie. Imagine ke niko na weye. Donc, attends, on dit, non, tu dis mon bébé, my baby, my boo, my bee, sijui lazizi, sijui nini na nini.
Ah ah, make unamwambia chéri, we imagine.
Eh, unaandikia lazizi wangu, nakuomba funga macho. Imagine toi ke niko pembeni yako, afu unaandika venye anapenda.
Okay. Ni vitu gani?
Unaona? Vitu gani sinjo nani?
Huwezi viseme bila tandika.
Bila batandika si venye bwana anapendaga da Marcel, mbona nisumbua kichwa hivi?
Wacha mimi ni kwa okay, unasema chéri.
Ehe, andika. Sio wase nanyoa.
Uh-uh. Ase chéri,
Eh.
nataka ufunge macho uimagine benye tutafanya leo, benye mi napendaka kukufanyia leo. Ukifika nyumbani Unyache mi nimalize, usinikate. Leo ukifika nyumbani, nitakusaidia kukoga, kunawa. Leo nitakusaidia kukata manyoa. Akisha apre pale mnajua kama unavipendaka, kisha nitaipandia ile micro. Si ndio vile? Yeah, nataka uimagine hivyo kwa siku ya up sasa.
Hapo ni
Ukifika nyumbani utanikuta niko mie wote niko wako.
Aha. Hapo si unasema mzuri, lakini ile ya kukata manyoa no, hapana.
Ile message hapa ni nitoshe ile ya kutaka kukata manyoa.
Ah, inasikika kama ni Kiswahili, je sais pas.
It does not sound good.
Havisaundi vizuri.
No, make chérie, leo imagine, funga macho kwenye wiko. Imagine nini? Nafunga macho uniwaze. Ukifika nyumbani nitakusaidia kukoga. Tutakoga pamoja. Akisha nitapandia micro.
No, hapana, nitakusaidia kukoga. Tuseme kama okay, tuseme exemple ni douche.
Yeah.
Mon bébé, imagine toi que donc ferme tes yeux, lazizi wangu funga macho. Mbo tuseme Kiswahili. Lazizi wangu funga macho. Imagine toi que non, attends, pas imagine toi. Non, imagine que moi et toi tuko mu douche na kuosha, unaniosha. Oops, sabuni naanguka chini. Niokote? Ehe. Wewe mtoto wa watu atarudi nyumbani mbio.
Mbona atamaliza kazi?
Aha, that's the traumatize. That is the traumatize I want you women to go and apply. Applique kwenye huku saa hii kunaangalia video, andika message.